Yes, karibu tena katika chaneli yetu ambapo tunakusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo ni bora zaidi na zile ambazo nimekuwa nikikujuza katika taarifa zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha. Kubwa zaidi, endelea kuwa nasi kwa kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukufahamisha na kukujuza yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika na yale ambayo yanatarajia kujiri katika vilabu hivi. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi. Lakini pia hapa hapa ndani ya Extra Online TV katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukitufollow pia itapendeza zaidi kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikujuza. Natumia Vodacom kwa ajili ya kukujuza taarifa zote ambazo napaswa kukufahamisha pale ambapo unapata nafasi ya kukuletea yale yote ya kimichezo yaliyojiri. Lakini pia wewe unaweza kunijuza unatumia mtandao gani kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu na kuzitazama ili kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Sasa karibu katika taarifa yetu ambapo kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa kwa mara nyingine tena ameibuka na kutoa kauli ya kibabe kumpandisha striker wake hatari raia wa Rwanda Meddie Kagere kutoka nyota 2 hadi 5 kwa kuahidi kumtumia mechi nyingi za ligi kuu bara mara baada ya kile ambacho kiliweza kutokea dhidi ya Dodoma Jiji. Kagere ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Rwanda itakayokutana na Uganda katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu bara. Kagere alipata pointi 3 Simba baada ya kuwanyuka Dodoma Jiji bao 1-0 akitokea benchi, ambapo alipoweza kuingia na kusababisha Simba kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji. Kutokana na hilo, Didier Gomes da Rosa ambaye ndiye kocha mkuu ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena ameibuka na kutoa kauli ya kibabe kumpandisha striker wake hatari raia wa Rwanda huyo Meddie Kagere kutoka nyota 2 hadi kumpatia nyota 5 ambazo ndizo anaweza kuzimiliki ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya kuonesha kile ambacho anacho na kile ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya ligi kuweza kuanza. Gomes aliweka wazi kwamba tayari amesoma ligi kuu bara msimu huu wa mwaka 2021 2022. Hivyo kufuatia namna ya uchezaji wa timu pinzani, ameahidi kuhakikisha anatumia washambuliaji wenye nguvu kama ilivyo kwa Kagere ili kuandaa kuendana na hali ya mchezo ambayo itakuwa inawatokea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa kile ambacho amekwisha kukitazamia katika michezo miwili dhidi ya Biashara United pamoja na Dodoma Jiji, ambapo kila mmoja alikuwa akitumia nguvu zaidi katika kutafuta matokeo, na hicho ndicho ambacho ameweza kukisoma Didier Gomes da Rosa na kuahidi kwamba ataweza kutumia watu wenye nguvu kama Meddie Kagere kwa ajili ya kusababisha matokeo ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia ikiwa miongoni mwa vitu ambavyo vimemfurahisha kwa Meddie Kagere ni ujasiri pamoja na kuelewa nini anatakiwa kufanya ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ingawa msimu uliopita alikuwa hapati nafasi nzuri sana ndani ya klabu kwa ajili ya kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho, lakini katika msimu huu Didier Gomes da Rosa ameahidi kumtumia vema zaidi katika kusababisha matokeo ndani ya klabu na kuweza kuleta yale ambayo ni bora yatasaidia klabu kwa namna moja kwenda namna nyingine. Hii ni mara baada ya kusababisha bao la ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo ndipo Didier Gomes da Rosa aliweza kuinua kifua na kusema kwamba nao wachezaji na anawaaminia kwa kile ambacho anawafundisha uwanjani kipindi cha mazoezi na kile ambacho kiliweza kutokea katika pre-season ambao waliweza kuifanya Morocco pamoja na Arusha kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali, ambapo ikiwa miongoni mwa michuano ni ya ligi kuu bara pamoja na ile michuano ya ligi kimataifa, ambapo wanatazamia kufanya mengi zaidi ndani ya klabu. Kwa mechi zijazo ni wachezaji wale wenye nguvu, ambapo kwa mechi zetu zijazo ni wachezaji wale wenye nguvu nyingi na akili nitawatumia, kwa sababu tulifanya makosa kwenye mechi zetu za mwanzo kabla ya kujua namna ligi inavyokwenda, hasa kuwa ni mwanzo wa kuweza tulishindwa kujua mambo yatakuwaje. Wachezaji wenye nguvu na akili hao nitawatumia zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni maneno ya Didier Gomes da Rosa mara baada ya kuendelea kuzungumza naye kuhusiana na taarifa za wachezaji na kuweza kubadilisha mbinu ndani ya klabu kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi na kuweza kusababisha kile ambacho kitaweza kufanya matokeo yawe bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mchezo wetu ujao ni dhidi ya Polisi Tanzania na utakuwa ni kwenye ligi. Wanatambua vizuri wapinzani wetu, najua ni timu nzuri kwa kuwa inafanya vizuri, haina mashaka kwa upande wetu.
kwa kuwa nasi tuna wachezaji wazuri na wanahitaji kupata matokeo, hivyo ni suala la kusubiri na kuona itakuwaje baina yetu sisi na Polisi Tanzania. Lakini kumbukwe kwamba nitamtumia tena Meddie Kagere pamoja na watu mbalimbali kwa ajili ya kutuletea matokeo mazuri ndani ya klabu. Lakini pia ikumbukwe kwamba tutakuwa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambapo ni Botswana hao, tunaweza kukutana nao kwa ajili ya kuleta kile ambacho ni bora zaidi ndani ya klabu na kuweza kusababisha yale ambayo ni bora na ambayo yataweza kutupatia nafasi nzuri katika michezo ambayo tutakuwa tukicheza. Na kwa ajili ya hilo basi Simba tumeweza kujiandaa vema zaidi na kuweza kutafuta nafasi bora ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika hayo yote basi tuendelee kuzitazamia taarifa zingine ambazo tunazo, lakini kubwa zaidi ni Didier Gomes da Rosa kuweza kusema yupo tayari kumtumia Meddie Kagere katika michezo yote na kuweza kuonyesha kile ambacho ni bora zaidi, na katika jipya ambalo yupo nalo basi msiendelee kuwa na maneno mengi, lakini muendelee kutazamia kile ambacho anacho kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambayo nimetoka kukufahamisha. Didier Gomes da Rosa kumtumia sana Meddie Kagere katika michezo ambayo inafuata italeta matokeo mazuri ndani ya klabu ya wekundu Msimbazi Simba, au itakuwa ni vile vile kama ambavyo ilikuwa awali, au kushinda kwa mchezo mmoja ndio kunampagawisha Didier Gomes da Rosa kuona Meddie Kagere ni bora zaidi? Mimi na wewe hatujui, lakini mtazamo wako ni bora zaidi na maoni yako ni muhimu ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha na kukujuza yale yote yaliyojiri ndani ya vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu hilo hilo la Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.